Karibu katika YouTube channel ya Dr. Chris Mauki, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa member wa umeangalia, rafiki amekwambia, amekupa link ukaangalia, umekutana naye kwenye Facebook au Instagram au Telegram, na ndio mara ya kwanza umeingia katika YouTube channel hii na unatazama somo hili kwa mara ya kwanza, kama huja subscribe, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kibonyeze kile kitufe. Kila nitakapo upload video nzuri unaweza ukaipata moja kwa moja bila kuwa na haja ya kuitafuta sana, na utakuwa mmoja wapo ya members wa familia hii. Ninaomba nikushukuru kama umesha subscribe na umekuwa ukitazama video. I really thank you very much, na nina uhakika kuna mambo ambayo yameanza kubadilisha maisha yako. Leo nataka nikupe topic ya inayosema mambo matano ya kuepuka katika mahusiano na ndoa yako. Mambo matano ya kuepuka katika mahusiano yako au ndoa yako. Na nakukumbusha tu, nimewahi kufundisha somo la mambo matano ya kushika, mambo matano ya kung'ang'ania katika mahusiano na ndoa yako. Kama hujatazama somo hilo, basi angalia kwenye description ya video hii, iko linki pale, itakupeleka moja kwa moja kwenye somo hilo ili uweze kufahamu link ya somo hili la leo. Mambo matano. Jambo la kwanza, epukeni sana kama wanandoa kuwa na tabia ya kulaumiana, kuwa na tabia ya kushutumiana, kuwa na tabia ya kulalamikiana. Hiyo ni tabia ambayo imedhuru ndoa nyingi, imedhuru mahusiano mengi, imepeleka nje ya reli mahusiano mengi. Na wito wangu kwa akina mama, mara nyingi, pamoja na kwamba saikolojia na biolojia inaonyesha kabisa kwamba wakina mama huongea maneno mengi kuliko sisi wakina baba au wanaume, lakini jitahidi maneno yako yasiwe ya lawama zaidi. Jitahidi maneno yako yasiwe ya shutuma zaidi. Hata kama ni dhaifu, ana mapungufu yake, lakini si mapungufu 100%. Hata wewe pia una mapungufu. Si tu kwamba yeye anafanya vitu vibaya, kuna vitu vichache vizuri. Kwa nini usiangalie vichache vizuri ukavisemea la hata mara chache, na ukabaki kuangalia vitu vinavyoumiza tu, mapungufu tu, madhambi tu, makosa tu na vitu kama hivyo? Acheni tabia ya kulaumiana, acheni tabia ya kunyoshana vidole hovyo, acheni tabia, epukeni tabia ya kushutumiana, kwa sababu kisaikolojia mwanaume ubongo wake hufunga zile valve za kuweza kusikiliza na kuelewa pale ambapo anatupiwa lawama, pale ambapo anashutumiwa. Mwisho wa siku utajikuta anaendelea na tabia ile ile ambayo unalaumu miaka yote, kwa sababu hakufungua ubongo aweze kuelewa kitu unachokizungumza. Tabia ya pili ya kuepuka sana kwenye ndoa na mahusiano ni kulinganishana. Wanandoa wengi wametumbukia katika migogoro mikubwa kwa sababu kwa namna moja au nyingine wamelinganishana. Mbona fulani hayuko kama wewe? Mbona fulani ni mzuri? Mbona mwenzako anamfanyia hivi mume wake? Mbona mwenzako alifanya hivi kwa mke wake? Mbona mwenzako anaweza kupeleka watu holiday familia yake? Mbona, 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 mbona hufanyi kama fulani? Wengine wameenda mbali zaidi, wanawalinganisha wapenzi wao na ex wao, wapenzi wao wa nyuma. Ni mbaya sana, inaumiza moyo sana, inajeruhi sana, sio nzuri. Whether unamlinganisha kwa kitu kipi, kizuri au kibaya, sio vizuri kumlinganisha mpenzi wako na mtu ambaye aliwahi kuwa mpenzi wako huko zamani, tena mbaya zaidi kama huyu mpenzi wako anamfahamu. Jambo la tatu la kuepuka ni kufanya jambo au mambo ili tu kumridhisha mwenzako. Kufanya jambo au mambo ili tu kumridhisha mwenzako. Fanya kwa sababu unaipenda ndoa yako. Fanya kwa sababu unampenda mpenzi wako. Fanya kwa sababu unampenda mke wako au mume wako, kwa sababu moyo wako uko pamoja na yeye, moyo wako uko pamoja na ndoa yako. Usifanye ili kumridhisha yeye. Watu wengine hususan kwenye tendo la ndoa, anasema nafanya tu kwa sababu yake, otherwise nisingefanya. Fanya kwa sababu ya upendo. Fanya kwa sababu una nia ya dhati ya kujenga ndoa yako. Una contribute kwa namna moja au nyingine kwenye ndoa yako. Usifanye tu ili kumridhisha mwenzako.
Epuka. Kama unatoa, kama unamsaidia, msaidie kwa sababu ya love, msaidie kwa sababu unajali, msaidie kwa sababu unamhitaji, msaidie kwa sababu yeye ni kiungo muhimu katika ndoa yako. But don't just do it kwa sababu umemridhishe afurahi. Wapi uko moyo wako? Jambo la nne ambalo litakusaidia kulifahamu ili uliepuke kabisa katika mahusiano na ndoa yako ni kusubiri pasipo kujaribu. Kuna tabia ambayo mwenzako anakulaumu mara kwa mara kuhusu hiyo tabia. Ya nini unaendelea nayo muda mrefu? Unasubiri tu, unasema mimi nafikiri sitaweza, ndio nimelelewa hivi, kwetu tulikuwa hivi. Hapana, jaribu kufanya mabadiliko, jaribu kusikiliza marekebisho yake, jaribu kusikiliza mawazo yake na mawazo ya watu wengine. Sikiliza baadhi ya mafundisho, unaweza ukabadilika. Usikae tu pasipo kujaribu. Yamkini ninyi kama wanandoa mnatamani kuanzisha biashara. Kila siku mnazungumza mtaanzisha, mtaanzisha, mtaanzisha mifugo, mtaanzisha kulima, mtaanzisha biashara, mtaanzisha duka, lakini mnasubiri tu, hamtaki kujaribu. Mtaendelea kuwa hapo hapo mkipingana na kusengenyana, kwa sababu hakuna mtu aliye tayari kunyanyua mguu ili aanze. You have to start. You have to do, to make action ili uweze kufanya kile kitu. Mabadiliko hayaanzii hewani. Mabadiliko yanaanza na hatua ya kuanza, na hatua ya kubegin. Kwa msikae tu mkasubiri. Tabia ya tano na ya mwisho ya kuepuka ni tabia ya kuahirisha ahirisha kama wanandoa. Mambo mangapi mmewahi kupanga hamjayafanya mpaka leo? Kwa sababu mnaahirisha ahirisha. Vitu gani mmewahi kutamani kuvifanya kama wanandoa? Hakuna hata kimoja leo, kwa sababu mnaahirisha ahirisha. Vitu vipi mliwahi kuplan kwa pamoja katika ndoto yenu? Mmefikia labda robo tu, vingine vyote mmeviacha, mkifikiri kwamba mmefanikiwa sana, kwa sababu mnaahirisha ahirisha. Tabia ya procrastination, tabia ya kuahirisha ahirisha ni mbaya si tu kwa wanandoa, bali kwa maisha ya maendeleo ya mtu binafsi. Lakini sasa mnapokuwa kama wanandoa wote mkawa mna tabia ya kuahirisha ahirisha, ni mbaya sana. Mwenzako akawa na tabia ya kuahirisha ahirisha, ni mbaya sana. Hebu msaidie, ikiwezekana mtafutie ushauri wa wataalamu wa saikolojia, counselors na vitu kama hivyo, waweze kumsaidia atoke kwenye tabia ya kuahirisha ahirisha, kwa sababu hii ni tabia ambayo inatakiwa kuepukwa sana kwenye ndoa. Amueni kuanza kufanya, hata kama ni mwanzo mdogo, amueni kufanya ili mpate pa kujitathmini kwamba mmefanya. Msiahirishe mara kwa mara. Kama umependa somo hili na sababu hizi tano au vitu hivi tano vya kuepuka sana kwenye mahusiano, nina uhakika utakuwa unapenda kutazama mambo mengine matano ya kuyashika yatakayojenga na kuimarisha ndoa yenu. Ingia kwenye description ya video hii, kuna linki pale, bonyeza linki hiyo, itakupeleka moja kwa moja kwenye video hiyo. Kumbuka nilikuwa nakwambia mambo matano muhimu ya kuepuka katika ndoa yako na mahusiano yako. Naitwa Dr.